Good morning, church.
Habari ya asubuhi kanisa.
I think we should start off with a little time of prayer this Sunday morning.
Nataka tuweze kuanza kwa maombi mafupi asubuhi ya Jumapili ya leo.
Dear Heavenly God, our Father, we come to you today
Baba yetu wa mbinguni, tunakuja kwako leo.
thanking you for another Sunday that we can come and get your word and praise your holy name.
Tunakushukuru kwa Jumapili nyingine ambayo tunaweza kuja tukaomba na tukaliinua jina lako takatifu.
We ask that the word today be delivered to a congregation that is able to fully receive and understand it,
Tunaomba ya kwamba neno la leo likaweze kupelekwa kwa watu wa Mungu ambao watalielewa na kulifahamu,
so that we can better understand you and the plan that you have set for us,
ili kwamba tukaweze kuelewa wewe na mipango ulionayo kwetu,
and avoid the pitfalls of the enemy.
na pia tuweze kuelewa ile hali ya mipango ya shetani dhidi yetu.
We love you and we thank you.
Tunakushukuru na tunakupenda.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
Okay. We are living in very difficult times.
Tunaishi nyakati ngumu sana.
And it is times such as these that we need to continually be putting on the full armor of God.
Na ni wakati kama huu ambapo tunastahili kuendelea kuweza kuweka silaha zote za Mungu kwetu.
The reason that we need the full armor of God is to keep us protected from the enemy.
Ni kwamba ili tuweze kuweka hizo silaha ni kwa sababu tuweze kulindwa kutokana na shetani ama adui.
So today we're going to discuss the gospel of the shoes of peace.
Na leo tutaenda kushirikiana pamoja kuelewa ile injili ya utayari wa viatu.
Now, in life, our feet is the part of our body that keeps us firmly planted on the ground.
Katika maisha viatu huwa ni vinatumika sana katika kutuzuia kutokana na mishale ambayo inatoka chini ya ardhi.
It's also the part of the body that keeps us in balance.
Na pia ni sehemu ya mwili ambayo inatuweka sisi tukaweze kuwa na usawa.
You see, trying to live our life without the Word of God in our life,
Tunapojaribu kuishi maisha yetu bila neno la Mungu katika maisha yetu,
it's like trying to keep our balance on one foot.
ni kujaribu kuweza kuishi maisha ambayo hayana hali ya kuzawazishwa.
Just like our feet keep us planted on the ground,
Kama vile miguu inavyotuweka tukawa tumesimama vyema katika ardhi,
it is the gospel that keeps us firmly planted in God's Word.
ni injili inayotuweka tukawa tumepandika katika neno la Mungu.
It's His Word that keeps us knowing His truth.
Ni neno la Mungu linalotuweka tukaweze kujua kweli yake.
It is most important that in times like these that we have the gospel of peace
Na nyakati kama hizi ambazo tunastahili kuwa na ile injili ya amani,
to rely on to keep us a sound mind
kuitegemea ili tukaweze kutufanya tukawa na ule utayari
and a sound heart for the Lord.
na tukaweze kuwa na moyo mkuu kwa ajili ya Mungu.
We always have to remember that we are not wrestling against flesh and blood,
Ni vyema tuweze kukumbuka ya kwamba hatupigani na nguvu ya damu na nyama,
but against principalities and powers,
lakini tunapigana na nguvu za kiroho.
against the rulers of this darkness of this age,
Tunapigana kinyume na nguvu za ulimwengu wa giza
and against spirits that host wickedness in heavenly places.
na kinyume na maroho ambazo ziko na uovu wote katika ulimwengu wa kiroho.
Now, in order for us to protect ourselves from such forces,
Na ili tukaweze kujilinda kutokana na nguvu hizo,
we need to every day put on the full armor of God.
ni vyema tukaweze kuvaa ile silaha yote za Mungu.
You have to understand that every day the battle that we're in is a spiritual warfare.
Ni vyema kuelewa ya kwamba kila siku vile vita tulivyo ndani yake ni vita vya kiroho.
And every day for us to be successful against the enemy's attacks,
Na kila wakati ili tukaweze kufaulu kutokana na nguvu za yule adui,
since it's a spiritual warfare,
kwa sababu ni vita vya kiroho,
we have to be able to fight back with the Holy Spirit.
lazima tuweze kushindana nazo kwa nguvu za Roho wa Mungu.
And the Bible in Ephesians chapter 6, verse 11,
Na Biblia katika mlango wa 6 mstari wa 11
it says, "Put on the whole armor of God that you may be able to stand against the wiles of the devil."
inasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani.
The definition of wiles
Ile utafsiri wa neno hila
is devious or cunning strategies employed in manipulating or persuading.
ni kitu ambacho kinasimamia Mipango fulani ya kisiri ambayo inaweza ikafanya yule adui akalegea na kukosa nguvu.
Persuading someone to do what one wants.
Ni nguvu ambazo zinaweza zikasababisha mtu kufanya yale ambayo yule mwingine anataka afanye.
So Ephesians 6 verse 11
Kwa hivyo Efeso 6:11
is telling us to put on the whole armor of God.
inatuambia kwamba tuvae silaha zote za Mungu.
We need to put on the armor of God to be able to stand against the devious and cunning strategies of the enemy.
Ni vyema tukaweze kuvaa silaha zote za Mungu ili tukaweze kupambana na hila za shetani.
And part of the armor of God is the shoes of the gospel of peace.
Na sehemu nyingine ya hiyo silaha ya Mungu ni ile sehemu ambayo inasema ni utayari wa Injili.
And like I said earlier, the shoes belong on our feet.
Na kama vile nilivyosema ni kwamba viatu tunaivaa kwa miguu yetu.
And it's our feet that help us stand upright on the ground.
Na ni miguu yetu inayotusaidia kusimama tukiwa tumesimama vyema na wima katika ardhi.
And just like our feet are what we use to stand upright,
Na kama vile tunavyotumia miguu yetu kusimama wima,
the gospel of peace is what we use to keep us firmly grounded
Injili ya amani ndio tunaitumia ili ikaweze kutufanya tukiwa tumesimama vyema
in our faith of the Lord.
na imani yetu katika Bwana.
So when the schemes of the enemy are used against us,
Kwa hivyo mipango ya shetani inapotumiwa kinyume nasi,
we can stand firm against the attacks,
tunaweza tukasimama imara kinyume na hizo mipango na hatutaweza kusogezwa.
and we will not be moved. God has given us the Bible for this exact reason,
Mungu ametupatia Biblia kwa sababu hiyo hiyo moja,
so that we can defend ourselves against the lies of the enemy
ili tukaweze kujizuia kutokana na mipango na uongo wa shetani,
with the very truth of God.
tukiwa na ule ukweli wa Mungu.
See, but there's one catch.
Kama kuna njia moja
The truth of God does us no good if we don't have the truth inside of us.
kwamba ule ukweli wa Mungu hawezi kuwa wa maana sana kama hatuna ndani yetu,
If we don't take the time to open our Bibles and read what the truth is,
kama hatutachukua muda na kusoma Biblia zetu na kuelewa ukweli ni nini,
then we will not be prepared to defend ourselves against the wiles of the enemy.
basi hatutakuwa na nguvu ya kujitetea kinyume na nguvu na uovu wa shetani.
And believe me, the wiles are most definitely coming.
Ngoja nikwambie, hila zitakuja tu.
The enemy's lies are devious,
Zile hila za shetani ni hila mbaya,
and the enemy's lies are cunning.
na hizo hila mbaya ambazo za shetani ni nyingi sana.
You see, man has a sinful nature.
Maana mwanadamu ana hali ya maumbile yaliyo rahisi.
The enemy doesn't have a sinful nature. The enemy's nature is sin.
Kwamba mwanadamu shetani hana ule uovu wa kuzaliwa, bali yeye mwenyewe ni muovu tayari.
You see, to have a sinful nature implies that you're able to do some good.
Ukiwa uko na ile hali ya kuweza kufanya dhambi, ina maana ya kwamba unaweza pia kuchagua kufanya wema.
There is nothing good that the enemy can bring forth.
Lakini hakuna kitu kizuri kabisa kutoka kwa yule adui, maana yeye tayari ni muovu, hana wema ndani yake.
The enemy is full of nothing but lies.
Maana yule adui hana chochote kizuri ila maovu tu.
We all have to remember from the day that the enemy was cast down out of heaven to this very day, he has one goal in mind.
Ni vizuri kukumbuka ya kwamba wakati yule adui alipoangushwa hapa duniani na Mungu, alikuwa na lengo moja tu katika moyo wake.
Every single thing that he does is to take the place of God in heaven.
Kila kitu ambacho atafanya duniani ni kuchukua sehemu ya Mungu kule mbinguni.
So the enemy is full of nothing but lies.
Kwa hivyo yule adui hana chochote kizuri ila uongo.
And in fact, the enemy is so good at lying,
Na yule adui ako mwema sana katika hali za kudanganya,
and he's so good at keeping people from the truth,
na huwa anajaribu kuweka watu kutokana na ukweli
that he can masquerade his lies to be truth.
ili aweze kubadilisha ule uongo wake uweze kuwa ukweli.
And people without the word of God will believe those lies to be truth.
Na watu bila neno la Mungu wataamini ule uongo uwe ukweli.
This is how so many people are able to be deceived.
Na hivyo ndivyo watu wengi sana wanaweza wakadanganyika.
In America, we have a saying:
Kule Marekani tuko na msemo mmoja
the greatest lie the devil ever told was to get people to believe he didn't exist.
Kwamba uongo ambao shetani aliwahi kusema ni kuweza kuwashawishi watu kwamba Mungu hayuko.
And when we look around the world today, we can see that statement to be true.
Na tukiangalia dunia yote leo tutaanza kuona kwamba huo msemo ni wa kweli.
Because of the lies of the enemy, people are lovers of themselves.
Maana kwa sababu ya uongo wa shetani watu wanajipenda wenyewe.
They care nothing for the things of God,
Hawajali chochote kuhusu Mungu.
only for the things that this world has to offer.
Wao wanajijali wenyewe na mambo ambayo ulimwengu unapeana.
The time is coming when people don't put on the sound, when people won't listen to sound doctrine.
Wakati unakuja ambapo watu hawatasikia neno la ukweli,
Instead, they believe whatever sounds good.
lakini wao wanang'ang'ana kuamini chochote wanachokiona cha sawa.
So it's important when you hear these things
Ni vyema unaposikia mambo haya
that you stand your ground with the gospel of truth.
kwamba usimame ukiwa uko wima sana na injili ya neno la Mungu.
Believe me when I say these days aren't coming, these days are already here.
Na ninaposema kwamba siku zinakuja, kwamba hizi siku zipo hapa tayari,
The days are coming when we're going to be persecuted for our faith.
kwamba siku zinakuja ambazo tutateswa kwa sababu ya imani tulionayo.
And the days are here where being a Christian will mean we'll have suffering.
Na siku ndio hizi ambazo kuwa Mkristo inamaanisha utateseka.
The scriptures tell us about these days so that we can be prepared.
Neno la Mungu linatuambia kuhusu siku hizi ili kwamba tuweze kujipanga.
And so when these days are upon us, we don't lose faith in what we know is true.
Na wakati kama huu unapokuwa umefika, si kwamba tuweze kung'ang'ana kutafuta imani, bali tunajua haya ni kweli.
If you haven't been in your word, it's not too late to start now.
Kama hujakuwa katika neno la Mungu, ni wakati wa kuanza leo.
For the word of God is truth.
Maana neno la Mungu ni kweli.
And putting on the gospel of truth is what's going to get us by day by day.
Na kuvaa injili ya amani ndicho kitakachotufanya tuweze kuwa na nguvu siku baada ya nyingine,
To keep ourselves prepared for the attacks that are coming from the enemy.
ili tusaidike kinyume na zile shida ama zile mishale inayotoka kwa Ibilisi,
And to keep our hearts and our minds firmly planted in God.
na tukaweze kuweka mioyo yetu na akili yetu ikiwa imekaa na kunawiri katika imani.
It all starts with the Word of God.
Yote inaanza na neno la Mungu.
Reading the Word of God.
Kusoma neno la Mungu,
Putting the Word of God in your heart.
kuweka neno la Mungu katika moyo wako na kutegemea neno la Mungu
Trusting the Word of God. And then living that Word out day by day.
na kuishi hilo neno siku baada ya nyingine.
And when we practice this truth every day,
Na tukiwa tunatumia hili neno mara kwa mara,
there's nothing that the enemy can do
hakuna kitu ambacho Ibilisi atafanya
to keep God's people down.
ili kikuzuie wewe kutokana na maisha yako ya imani.
Because as his people, we know the truth.
Maana kama watu wa Mungu tunajua ukweli, tunaamini ukweli na tunaishi ukweli.
We believe the truth, and we live the truth. In Jesus' name, amen.
Katika jina la Yesu. Amen.
Dear Heavenly Father, I want to thank you again for this day, for this word that you have brought forth, Father God. We pray that as a people will continue to dig in your word to know what is truth, to know what is true, so that we cannot be deceived or decepted by anything that the enemy throws at us, Father. We know that the enemy covers his lies up with logical sense that makes logic and sense only to this world, but doesn't make logic and sense to the people of God and the people who truly know what your word says, who you are in your word, and who you are in us. So we pray that we can read your word, we can keep your word stowed in our hearts, stowed in our minds, and that we live that word out day by day so that others can see what truth looks like and then can understand what the lies really are. Jesus, we love you and we thank you for this day. Amen.
Amen.